Wakati tulifika hapa tuliweza kufanya bidii kuzuia ama kuzima hiyo moto, na ikawa iko upande ya studio mahali moto ilisuka ilikuwa imechomeka, na thamana ya ile mali iliungua hatujawahi kuifanya, but iliweza kuungua mali ya hali ya juu. So moto tuliweza kuzima na hakukuwa na majeruhi yoyote, na tumeanza uchunguzi tuhakikisha kwamba ni chanzo ya hii moto ilikuwa ni gani.
Usually Wajir, there is power rationing, but when it resumed at 8 a.m., there was something like a bomb. All the sockets burnt, and we could not even salvage even a single microphone because the presenter was shocked. We were all shocked. We could not even salvage anything from the studio. Then the fire immediately took the entire building. We have lost the entire building. We have lost everything. It is like we are grounded today. We have nothing totally.
And we are telling the people of Wajir County and the partners and the government to please come and support. And from these ashes, like the phoenix bird, we want radio community to resurrect from these ashes and come back to the airwaves stronger and better.